90 zimetamatika na tumeondoka na ushindi, lakini pia tumequalify, tunaenda kule Morocco. Nini ambacho umekitazama katika mchezo huu?
Kwanza mimi napenda kurejea mchezo dhidi ya Ethiopia tuliokuja kujua hapa nyumbani, na hisi kocha ni Morocco kuna kitu ambacho amekigeni. Ukiwa kocha ukija front, watu wakikuuliza kwa nini haujamuita mtu, jaribu kuwa na majibu ya matumaini kwa mashabiki, kwa sababu tunaona mashabiki na wachezaji wa 12 wanakuja kutoa morali kwa timu. Alijibu jibu akasema hatujamuita Msuva kwa sababu hakuwa na timu. Sidhani kama lilikuwa ni jibu sahihi kwa wapenzi na mashabiki wa Taifa Stars. Angewapa jibu la hope, kwa sababu tungejua kuna sababu ambayo itamrudisha Msuva kwenye timu. Tunaona Kongo ametuvusha Msuva pamoja na Faisal. Leo hii yule ambaye hakuwa na timu ametupeleka AFCON. Kwa hiyo nadhani kuna somo ambalo Morocco amepata majibu ya kuwajibu mashabiki. Tunarudi kwenye mchezo. Leo wakati nipo ofisini nilikuwa tunaongea tunapiga story, nikasema, wakaniuliza, "Kelly, unatamani leo kikosi kiweje?" Nikataja kikosi, lakini nikaambia sehemu ya Novatus Dismas ili situgharimu, hata kama angekuwa hana kadi. Nilikuwa natamani sana leo Mtasingwa aanze, na naona leo kwa sababu ya kadi kaanza Mtasingwa. Tumeona kazi aliyoifanya, ana sprint, ana cover, anafanya low blocking. Kwa mimi sikuwa na doubt yoyote. Tukija kwa Mbwana Samatta, mimi nahisi yupo uwanjani kwa sababu ni kiongozi mchezaji. Nikisema kiongozi mchezaji nadhani watu wananielewa, lakini impact yake tunaona kuna muda kama hahusiki kwenye matukio ya timu, lakini kama sio kiongozi mchezaji, nadhani sasa ni muda wa Tanzania kuanza kuzalisha uzao mwingine wa Samatta. Tunamwona tumeenda AFCON, lakini sidhani kama spirit ambayo ipo sasa hivi wataendelea kuwa nayo. Ni muda ambao wa kutengeneza tena Samatta mwingine, ni muda wa kutengeneza Himid Mao mwingine pamoja na Msuva mwingine. Otherwise tukiendelea kuwa nao, mpira wa miguu unahesabika siku zake. Nikisema hivyo, haiwezekani kwamba kila siku mchezaji atakuwa kwenye form. Kwa nini leo baadhi ya vilabu wanalalamika kutokana na uwezo wa wachezaji wao? Tunamwongelea kama Shomari Kapombe pamoja na Shabalala, hawaja drop kiwango, lakini mechi in mechi out inagharimu timu, mechi in mechi out inagharimu mchezaji. Kwa mimi leo niko na furaha sana. Tunaambia ukiwa na furaha sana usiongee, lakini ni historia tumeitengeneza, ni historia tumeitengeneza kwa upande wa CECAFA. Tanzania inafuzu kwenda AFCON, uwanja ukiwa na mashabiki zaidi ya 60,000. Marvelous.
Nafikiri hata Guinea wameshangaa hili.
Yaani kwanza leo tumewapiga na kitu kizito. Wana walishuka uwanjani leo, walituchezea mchezo wa 4-4-2 wakiwa na viungo wengi wakabaji, wakiwa na mabeki nyuma, lakini sisi tukawaambia huko unavyokuja kukaba, sisi tunakushambulia. Utatoa utoi ndio mchezo aliochezea leo.
Utatoa?
Utatoa utoi na mchezo aliochezea leo. Nilikuwa nawaambia kama yeye ni mzuri anakutana na aina gani ya washambuliaji. Tumeona lile goli. Umegawa goli, Simon Msuva kwa kuadhibu. Marvelous today.
Unaiona nafasi ya Taifa Stars kufanya vizuri 2025 kule Morocco?
Ya, naiona. Kwa nini perform? Lazima perform. Kama leo kuna baadhi ya watu walikuwa wanakata tamaa na Taifa Stars hii na ndio ishaenda AFCON. Kwa nini tusiende kuperform AFCON? Tuta perform.
Shukrani sana.
Asante.